Ontlametse Phalatse alizaliwa Mei 20 mwaka 1998 Mabopane mjini Tshwane, akiwa ni msichana wa pili nchini Afrika Kusini aliyezaliwa na ugonjwa unaojulikana kama progeria, ambao ni hali ya kimaumbile isiyo ya kawaida na husababisha mtu kuzeeka kwa haraka. Alisoma shule ya msingi Lorato iliyoko mjini Hebron karibu na Pretoria, Afrika Kusini. Alijiita mama wa kwanza baada ya kuwa mtoto wa kwanza mweusi nchini Afrika Kusini kupatikana akiwa na ugonjwa wa progeria. Phalatse alikuwa mmoja wa wasichana wawili waliokuwa na hali hiyo nchini Afrika Kusini. Licha ya kuwa na ugonjwa huo haikumfanya ashindwe kupaza sauti kwa kile anachokiamini, jambo lililompelekea kuwa maarufu nchini kote na kusimama kama msichana mweusi na jasiri katika nchi ya Afrika Kusini.
Have you even have seen a person like me? I describe a first lady because I'm the first black child with this disease. So that's why I'm calling myself a first lady.
Alitajwa kuwa mtoto wa kuwapa watu motisha na mtoto wa miujiza baada ya kuishi kuliko matarajio waliokuwa nayo madaktari waliosema kuwa angefariki miaka 4 iliyopita. Msichana huyu alikuwa maarufu na alijulikana sana nchini Afrika Kusini na nchi jirani kutokana na ucheshi aliyokuwa anauonesha pindi akutanapo na watu. Mwezi uliopita Ontlametse alisherehekea siku ya kuzaliwa na Rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma, ambapo inakuwa sherehe yake ya mwisho kabla ya mauti kumkuta akiwa anatibiwa katika hospitali ya Dr. George Mukhari Academic iliyo nje ya mji wa Pretoria.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Toronto. Happy birthday to you.
It is just an honor to be here. I am really blessed. I'm out of words. I was so nervous as I posted on Instagram. Like, I don't know what to say. But he's a lovely person and it's easy to communicate with, and he's down to earth. And may God bless him and give him more years to come.
Thank you very much.
I heard just one of them now says she would like to hear that infectious laugh for Ontlametse.
In the past, I wouldn't have flowers, but these days, flowers are something for your birthday. Yes, they want, I'm sure they want a picture. These guys.
Msichana huyu amefariki akiwa na miaka 18 huku mwili wake ukionekana kuwa mzee. Wananchi wa Afrika Kusini wanaomboleza kifo cha mwanadada Ontlametse Phalatse, na rais wa nchi hiyo Jacob Zuma ametuma salamu za rambirambi kwa familia ya mwanadada huyo. Watu mbalimbali nao wameguswa na msiba huo, huku wakimtaja Ontlametse Phalatse kama shujaa aliyetoa funzo kwa watu wengine kujiamini na kujikubali kutokana na hali zao. Pumzika kwa amani, Ontlametse Phalatse.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you.